Zungumza ni moja tu ambalo sasa hivi majirani zetu wamekumbwa na ugonjwa wa kipindupindu. Manake wenzetu wa Migori wana kipindupindu, lakini pia majirani zetu kwenye wilaya zetu wana vipindupindu. Manake ni kwamba sisi hatuko salama. Kwa kitu ambacho nataka nikiseme mbele yenu ni kwamba tujitahadharishe na hiyo hali. Kila mmoja ahakikishe anatumia choo na nyumbani kwake kuwe na choo, amejenga choo, anatumia choo, lakini kuwe na maji tiririka. Baada ya kujisaidia kuna maji tiririka ya kunawa na sabuni. Lakini pia migahawa yote, hakikisha migahawa yote vyakula viwe vya moto, sawa eh? Lakini kuwe na maji tiririka na sabuni. Tuhakikishe mazingira yetu ya nyumbani kwetu, taka zote zitunzwe mahali ambapo tunaruhusiwa kutupa takataka. Kwa hiyo ndugu zangu, kwa hili ni janga. Sisi kama idara tumeanza kufanya kazi ya kuzunguka kwenye vijiji vyetu vyote vinavyotuzunguka, kuwapa elimu, lakini kutibu vyanzo vya maji na dawa ambazo zinaua wale wadudu, lakini pia tunakuja pia kwa ukaguzi wa vyoo, nyumba ambazo hazina vyoo. Tunakuja kirafiki kabisa, tunakupa maelekezo. Maelekezo hayo usipoyafuata, tutakuja kinamna nyingine. Hatutaki kuwa na ugonjwa wa kipindupindu. Ugonjwa wa kipindupindu maana yake ni kwamba umekula mavi mabichi. Sasa si hatutaki kula mavi mabichi, tunataka tule mavi yaliyochemshwa, ndio eh? Kwa hiyo ninahamasisha wote, mkituona tunazunguka huko, maana yake tunazuia usile mavi mabichi. Kwa hiyo usile mavi mabichi. Asante sana mheshimiwa.